Ndio. Peke yangu mimi.
That exclusive interview will bring you more details of the same once we have them. Let's take you back to that story you heard earlier by Francis Ontomwa, where residents of one of Nairobi's most expansive estates, Eastleigh, now say there is an incessantly growing number of land cartels who evict residents from their lands with impunity. Over the weekend, a man was nearly bitten to death by a mob after he attempted to fence off a contentious plot in the estate. Tenants who own the land say they were evicted and their belongings taken by unknown people. Here now is that report.
Eastleigh Estate, Nairobi. This is how bad it can get when an alien is noticed among people united in a cause. The poor man under attack is a mason. He has been tasked by an opposite side to fence off this piece of plot along 12th Street. He is here just as a messenger, but this mob sees it differently. They have been stalking his movements.
Tulienda kwa polisi, hawataki kutuona. Sasa hata tunashindwa, wananchi wanatetewa na nani? Wanatetewa na nani? Si hatuna nguvu, tunatetewa na nani? Juu kama ni mtu tumeusia angekuja, sisi ndio tungeambia hawa watoke. Sasa huyo walikuja ni nani?
Tenants of this piece of plot, some who have lived here for decades, cannot comprehend why a group of men calling themselves auctioneers are holding their items in the name of unpaid dues. All their items were confiscated by the group.
Hebu tuseme Eastleigh ndio plot ya kwanza. Ni nyingi sana, hata chairman anajua. Wamekuwa kwani wanatafuta hii nyumba ndogo ndogo hivi. Alafu wanapitia nyuma ya mtu mmoja, wanamtuma, anaenda wanampa pesa na anaenda kwa kila police station anamwaga pesa.
Nowhere is the vexing land question emotive than the capital city, Nairobi. Land cartels are accused of trading their business. Some, the residents say, operate with the blessing of state land officials. A piece of land in the city could have multiple owners and each one of them claiming to have a valid title deed. This family says they have occupied this land for over 30 years.
Plot sio kama sukuma, ati nauza hivi, nauza shilingi 5 napeana, napewa shilingi 5 napeana. Hii plot iko na kila kitu original, tuko na hizo documents zote. Kwa hivyo hao wanasema wameuziwa, wajitokeze wakuje tu juu sheria iko.
Mkichukua lawyer, saa hii tuchukue lawyer asimamie. Lawyer anakuambia mimi nataka milioni 1. Huyu mjamaa anaenda na milioni 5 anapatia lawyer. Lawyer anatoroka anawacha kesi. Na hiyo ndio inaendelea saa hii. Sisi lawyer wetu ambaye alikuwa anasimamia hii tumemtafuta tumuoni.
Anasema ako Naivasha.
Anasema ako Naivasha. Na sasa nyumba imepomolewa namna hii na ndio lawyer anashikilia kesi yetu. Mbona ako Naivasha hawezi kukimbilia angalie client wake anaendeleaje?
The family says they have been fighting faceless figures who only send goons to get them out of this piece of plot. Police in the area have been accused of laxity. Eastleigh residents now want the government to move in and protect the real owners from the cartels. Francis Ontomwa, KTN News, Nairobi.